Huko hivyo pande za Homabay kuna bazenga mwenye ameuza figo, kidney, alafu akanunulia mkoro wake TV. Bazenga mwenyewe akajibuyia nduthi. Saizi vile tunabonga hana hata one bob. Anasema that haezi advise anyone kuuza figo yake, mazee kaa na figo zako. Sasa hiyo mtaa ya Homabay kuna bazenga anaitwa Eric, na Eric mazee vile anajibonga anasema ni mtu mwenye mashida zimemsukuma, ni mtu mwenye ufukara, uchochole inamjua by name. Sasa mazee the moment alisikia that kuna mradi anaweza akauza figo, aliingia kwa hiyo game mbio. As always alikuja akakatiwa na wale watu wenye wanauza figo, akawaambia ni aje nafikiria. So unajua zile tu assurances zenye au watu wenye wanauza figo wenye wanataka kukutoa figo atakupatia, oh haitakuwa na uchungu, oh hakutakuwa na any health conditions zenye zitakuwa affect, oh yani unajua tu vile wanakatia msee. Sasa ile moment Eric alikatiwa akasema atafikiria, alienda akafikiria mazee, akaona that hizo mtaani kwao mashida ni mingi. Unacheki, na Eric akaona zile pesa alikuwa anaambiwa atapewa, alikuwa anaambiwa atapatiwa 300K. Akiangalia hivi hizi dozi zinaweza lipia mkoro wake madeni, anaweza buy nazo nduthi na yeye mwenyewe abuy mkoro wake TV, yani life iturn around mazee, life ikuje ikuwe poa. Sasa mazee, ile siku alienda akatolewa figo, alikaa siku 2 tu peke yake na hao watu walikuwa wanamtoa figo, alafu akampea do zake. Lakini before ampe do zake, hata before amtoe figo, walimpatianga form akasign, na kwa hiyo form alikuwa na sign ilikuwa imeandikwa that you are not being coerced, yani haulazimishwi, unaifanya voluntarily. Na hata actually kitu ina happen hapa hivi, wewe hata si kuuza unauza, wewe ni kudonate, una donate, hiyo saa voluntarily, unanipata? So after sasa amemaliza kutolewa figo, akapatiwa 300K yake, akaingia ingia wapi maeria, akaenda akafanya hizo vitu zote, akabuy nduthi, akabuyia mkoro wake TV, akalipia mkoro wake madeni. Sasa yeye akasema that for a very short period of time life ikakaa ni kama imechange, lakini kumbe ilikuwanga tu saa ni kama sasa mashida zingine mpya sasa bila figo versus mashida za kitambo akiwa na figo, anaweza compare, anaweza taka zile mashida za kitambo. Hey, so sijui mazee 300K nimekuwa nikiona Eric anasema hizi advice watu kuuza figo 300K juu ni pesa kidogo. Wewe unaweza uza figo na unaweza ukapatiana how much? Hey, ndio upeane figo. Hey. Considering zile marisk zenye unaweza pitia. So unajua tu juzi juzi kulikuwa na ile story fulani ya Uasin Gishu pale hivyo Mediheal, mahali penye watu walikuwa wanauza figo, then kidogo kidogo unaanza kupata magonjwa au unaanza kupata ma conditions, figo yako unaitaka na uipati. Hey, huanga ni very bad.